E bana, najua unafahamu kwamba tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2020 msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy kutoka Konde Music Worldwide atazindua albamu yake ya kwanza since ameanza muziki wa Bongo Flava, na tukio zima litafanyika pale Mlimani City kwenye ukumbi wa mkutano. Lakini hapa mbele, hapa pembeni yangu bwana, niko na manager wa Harmonize anaitwa Mjerumani Machine. Najua umemsikia sana. By the way, tunataka kufahamu tu mambo mawili matatu kuhusiana na maandalizi ya uzinduzi wa album. Of course ni album ya kwanza kwa Harmonize. Madam, mambo vipi kwanza?
Safi, niko sawa kabisa.
Uko sawa? Pole kwanza kwa safari, maana juzi umetoka Burundi, si umeingia lini Tanzania?
Nashukuru ndo majukumu. So far tunamshukuru Mungu, pia tunajaribu kukimbizana vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini tuna catch up kwa sababu tuna nia na tunafikiri pia kuna haja ya kufanya hivyo ili kuweza kukidhi haja ya mashabiki zetu.
Okay.
Yeah.
Hivi mna manage vipi time ya Harmonize? Kwa sababu ukiangalia Harmonize ametoka kwenye show, si ndio? Ametoka kwenye show na sasa hivi amekuja moja kwa moja hapa. Bila shaka ameingia leo, si ndio? Mna manage vipi kuhakikisha kwamba tarehe 14 watu wapate ile burudani ambayo kweli walikuwa wanaitaka?
Kwa maana ya maandalizi yanaendelea, na kwa sababu pia tumejitahidi kufanya pre-production. Kwa hiyo kila kinachoendelea sasa hivi kwa upande wa maandalizi ni vitu ambavyo tayari vilishakuwa kwenye mpangilio, na kila kinachofanyika Harmonize tayari alishashiriki kwa maana ya kutengeneza kutoa ideas za anataka event yake iweje. Kwa hiyo ndio maana mnaona Harmonize anakuwa bado ana muda wa kwenda kwenye show zake zingine za nje, kwenda kufanya kushuti video na kurudi kuendelea na maandalizi, kwa sababu tayari alishatoa mwongozo anataka hiyo event iweje. Kwa hiyo so far maandalizi yako vizuri kwa maana ya venue, product, pre-production, na tunaamini pia mpaka kufikia Ijumaa kila kitu kitakuwa kiko set. Lakini zaidi tu nizungumzie kidogo album. Hii ni album ya kwanza ya Harmonize. Kwa hiyo amejaribu kufanya vitu vya tofauti kabisa na vitu ambavyo vimeshafanyika nyuma. Kwa hiyo amekuja na aina ya mziki wa tofauti kabisa. Nafikiri kwenye nyimbo 16 ambazo anaenda kuzitoa, nyimbo 12 ni nyimbo zote ameimba Kiingereza. Ni nyimbo ambazo zitaenda kwenye soko la kimataifa. Lakini pia amejaribu kushirikisha wasanii wengi wa Afrika, na ndio maana tumeita ile album tumeita Afro East.
Afro East.
Ni mziki Harmonize anaenda kutambulisha mziki wa East Africa, Africa, na ameweka wasanii wengi wa Afrika pia. Amemshirikisha Burna Boy, amemshirikisha Yemi Alade, amemshirikisha Skales, lakini hata kwa Tanzania pia amemshirikisha Mr Blue, amemshirikisha Lady Jaydee. Kwa hiyo ni album fulani, ni ametengeneza content fulani ambayo tunaamini kabisa itachukua soko la nyumbani, lakini pia East Africa, lakini na Afrika. Lakini pia amemshirikisha Morgan Heritage. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii album hakuna nyimbo ambayo utathubutu kuiruka kutokuisikiliza. Ni kitu kikubwa, ni kazi amejitahidi sana. Tunaamini mashabiki zetu wataipenda.
Amuhisi kwamba mmewatenga mashabiki wa lugha ya Kiswahili kwa sababu kama umesema kwamba nyimbo 12 zote ameimba lugha ya Kiingereza. Amuhisi kwamba mnawatenga watu sasa hapa, mashabiki wenu ambao wamembeba Harmonize since yuko chini?
Binafsi sifikiri hivyo, kwa sababu pia sisi zipo nyimbo ambazo huwa tunazishabikia pengine za wa Nigeria, za Kizungu. Pengine hatujui wanaimba nini, lakini ile vibe, beats unakuta watu wanaipenda. Kwa hiyo alichojaribu pia kufanya Harmonize sasa ni kuangalia namna gani na sisi tunaimba kitu ambacho kitasikizwa na watu wengi zaidi, kuweza kupata soko la kimataifa, ndio maana ameimba. Lakini amepita njia zile zile za biti za Afrika. Kwa hiyo hatutawaacha mbali sana mashabiki zetu wa nyumbani na East Africa.
Do you think lugha ya Kiswahili haiwezi kutumika kupenyeza muziki wetu sasa zile sehemu ambazo wao wamefika? Kwa sababu tunaona wasanii wa Nigeria wao wanachanganya Kiingereza kidogo, lakini kikubwa zaidi wanaimba lugha ya kwao, zile kilugha cha Kinigeria, zile lugha za asili kabisa wanaziimba, lakini nyinyi mmesema kwamba mmeimba Kiingereza, wizi kama vile mnatunyima sisi wengine wa Magu wa wapi.
Za Kiswahili pia zipo, lakini pia sasa hivi watu wengi wanaelewa Kiingereza pia, na unajua Kiingereza ni lugha ya kimataifa. Kwa hiyo ninaamini kabisa hatujawatenga, lakini tumejaribu kuangalia namna gani sasa Harmonize amejaribu kuangalia namna gani sasa anapenyeza hii test ya East Africa Bongo Flava kwenda kwenye mziki wa dunia. Ndio maana akajaribu kuimba lugha ambayo pengine itaenda mbali zaidi, ambayo inasikiwa na watu wengi zaidi. Lakini flavor, zile beats, yani ukiangalia njia alizopita ni zile zile za miziki yetu ya Afrika, East Africa.
Kwa hiyo bado amebaki mle mle, lakini tu amejaribu kufikisha ujumbe katika lugha ambayo inaenda mbali zaidi.
Okay.
Yes.
Harmonize ametutaarifu kwamba watu 500 wamealikwa kwenye uzinduzi wa albamu yake. Mmezingatia nini zaidi kwenye kualika watu?
Kwanza hii event ni event ambayo ni corporate set, ni event kwa ajili ya tumeangalia zaidi mashabiki zetu wa corporate, lakini pia tumeshirikisha viongozi nao watakuwepo baadhi ya viongozi, lakini pia kutakuwa na watu mashuhuri mbalimbali. Kwa hiyo tumejaribu tusingeweza kualika watu wote japo tunatamani sana wangekuwepo, lakini tumejaribu kuchagua wawakilishi wachache kutoka kwenye kila tasnia ya mpira, ya mziki, watu mashuhuri, waigizaji, wanasiasa, viongozi, makampuni. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kwa staili ya wawakilishi wachache, lakini pia tutakuwa na event nyingine huko mbele ambayo sasa hiyo itakuwa ni stadium event ambayo itashirikisha watu wengi zaidi. Tunaamini watu watapata fursa ya kushiriki wengi zaidi.
Najua una mambo mengi sana. Neno la mwisho kwa watu ambao wanatarajia kuisikiliza albamu ya Harmonize.
Kwanza Harmonize kwa sababu amefanya kazi ya tofauti sana, naamini mashabiki zetu wataipenda, lakini pia nafikiri ni jambo ambalo sasa hivi inabidi tuwe proud of kwa sababu inaenda kuutambulisha mziki wetu mbali zaidi. Lakini zaidi, hata kama hautapata fursa ya kuhudhuria Mlimani City ile siku, watu wetu wasiwasi zitakuwa zinarushwa live kwenye medias mbalimbali, lakini pia hizi social media platforms na zenye watakuwa wana air live. Kwa hiyo mtaweza kufuatilia ile event kupitia njia hizo pia, lakini pia tutakuwa tunajaribu kuupdate watu matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea pale. Kwa hiyo naamini hatutawaacha sana watu ambao hawatakuwa pale.
Okay.
Kwa hiyo tunawapenda sana, Harmonize anawapenda na ndio maana amekuja na kazi nzuri sana kwa sasa.
Okay. Nashukuru sana.
Nashukuru.
Bana, tumepiga story na Mjerumani Machine, ametueleza mambo mengi sana kuhusiana na uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo itafanyika siku ya tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 pale Mlimani City. Najua mwaka jana ulipata nafasi ya kusikiliza EP Harmonize ambayo of course ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro Bongo na ilipokelewa vizuri sana. Je, kwenye album Harmonize ana kitu gani kipya? Stay connected with us. By the way, Rick Media tutakuwa pale kupa update zote kama kawa kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media upate update zote.
Seven, how you feeling? Yeah. Unolikiteguka huwezi kutembea, Masai rukaruka analinyenyekea, chumbani kwetu shuka linanitetea, mzungu kaweruka linanikolea, la kimakonde la kichaga ine hadi wane twisti ndo nalimwaga. Uno la wima wima linatokea Kongo, sino lile Gwajima alimwagia vino uno inawaokoa makahaba, kuna waliokoa meno saba ilimtoa nchi baba, yani everybody say uno, asema uno, everybody say uno. Hey! Kando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, ulizungushe hadi kwenye bati. Hey, basi kata taratibu tibu, usijepata ajali. Uno la chibu chibu linamkodesha gari. Uno la rei alinaga mifupa. Ukiona DRC kuna pale pupa. Popote wanalimwaga, yani linagaugaga, wajaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba, kuna waliokoa meno saba, ilimtoa nchi baba, yani kando kama hautaki, ipinde kama unakanda chapati, ulizungushe hadi kwenye bati. Hata samaki ana kiuno, uno, uno, Wao